Hey, mambo vipi? Natumaini weekend yako ilikuwa poa kabisa na wiki hili linaenda kuwa vizuri kabisa kwako. Mtangazaji wako naitwa Hansi David HD, na kama umekuwa mtu wa Instagram, lakini pia kama umekuwa ukimfuatilia Hamisa Mobetto vizuri kabisa, utakuwa unajua kuna story mbalimbali ambazo zinaendelea mtandaoni kuhusiana na Hamisa Mobetto. Hamisa Mobetto sasa hivi amefika level nyingine kabisa, level ambayo watu mbalimbali kutoka duniani wanaanza kumtazama Hamisa Mobetto na wanahitaji kumjua Hamisa Mobetto ni nani kwa sasa hivi, kwa sababu baada ya kila picha ambayo anatupia Instagram kuanza kufuatiliwa sana na msanii kutoka Marekani anaitwa Rick Ross. Rick Ross amekuwa akicomment kwenye picha mbalimbali ambazo Hamisa Mobetto amekuwa akiziposti moja kwa moja kupitia Instagram, na Rick Ross amekuwa akilike pamoja na kucomment hizo picha za Hamisa Mobetto. Hiyo imemfanya Hamisa aweze kuzidisha kasi sasa ya kuposti picha mara kwa mara, lakini kuna vitu mbalimbali ambavyo watu wameanza kugundua kutoka kwa Hamisa Mobetto. Sasa hivi story kubwa kabisa inasema kwamba huenda Rick Ross pamoja na Hamisa Mobetto wakawa katika mahusiano ya kimapenzi kutokana na zile comment mbalimbali ambazo Rick Ross anaziachia kwenye posti za Hamisa, lakini pia namna ambavyo Hamisa anamjibu Rick Ross moja kwa moja inaashiria kwamba wawili hawa huenda wapo katika mahusiano ya kimapenzi. Lakini kuna baadhi ya watu wanasema kwamba huenda wana promote kinywaji cha Bel Air, Bel Air I think, yeah, ni kinywaji ambacho Hamisa Mobetto huenda sasa hivi akawa amepata dili, amelamba shavu la ubalozi wa hicho kinywaji ambacho kwenye miaka 2018 Diamond Platnumz pia alikuwa ni balozi wa hicho kinywaji. Sasa hivi inaonekana pia Hamisa ameingia kwenye ubalozi wa hicho kinywaji, na kama unavyojua pia Rick Ross ni mhusika mzuri kabisa wa hicho kinywaji. Sasa kwa namna moja au nyingine, sasa hivi inaonekana kwamba Rick Ross pamoja na Hamisa wanatengeneza ukaribu ambao mpaka sasa hivi umeacha watu njia panda kwamba je, ni kweli wapo katika mahusiano au wapo katika promotion ya hicho kinywaji. Sasa hivi kuna picha mbalimbali, picha nzuri kabisa ambazo Hamisa amekuwa akiziposti, na kuna page moja kubwa kabisa ya Kimarekani ambayo inaitwa The Shade Room imekuwa ikimposti Hamisa Mobetto ikielezea namna gani anaweza kuleta ugomvi kati ya mpenzi wa Rick Ross wa Marekani na pia Hamisa Mobetto wa Tanzania. Na watu baada ya hiyo posti wakaanza kumfuata na kumsearch Hamisa Mobetto ni nani, kwa sababu kikweli ukitazama hizo posti ni nzuri kabisa. Lakini Watanzania wameanza kumcomment maneno haya Hamisa Mobetto baada ya kuzidisha sasa kuposti picha mbalimbali. Watanzania wameanza kuwa na wasiwasi na picha za Hamisa Mobetto. Tangu siku za mwanzo, Watanzania mara nyingi sana wamekuwa na wasiwasi kwamba huenda Hamisa amekuwa akivaa kigodoro ili kuweza kuongeza shepu yake au kuongeza mwonekano wa shepu yake. Sasa hii imetokea jana baada ya Hamisa kuendelea kuposti picha mbalimbali na watu wameanza kusema, je, Rick Ross anatambua kwamba unavaa kigodoro? Hiyo ni comments mbalimbali ambazo zimeanza kupatikana kupitia Instagram na kuanza kuhofia kwamba huenda Hamisa anavaa kigodoro na huenda Rick Ross atakuja kutambua kwamba Hamisa anavaa kigodoro. Hizo ni comments ambazo zimepatikana kupitia Instagram. Sasa kama unajua vizuri utatazama hizi picha za Hamisa Mobetto na hisi kweli hili ni umbo lake au ni kama kweli jinsi ambavyo mashabiki wanasema kwamba huenda ni kweli Hamisa anavaa kigodoro kwa ajili ya kuanza kumvutia sana Rick Ross. Hizo ni comments mbalimbali, lakini pia kuna jinsi ambavyo Watanzania wameanza kumuonya Hamisa Mobetto kwamba aweze kukaa mbali na Rick Ross kwa sababu tabia ya Rick Ross ni kuwa na mahusiano na watu ya muda mfupi. Akipata kile ambacho anakitaka basi Rick Ross anaweza akubwage tu. Na kupitia Instagram ya Mange Kimambi aliweza kumshauri Hamisa Mobetto, alisema kwamba kama ni kweli amedhamiria kuingia kwenye mahusiano na Rick Ross, basi itabidi tu amlambe hela zake, lakini asiweze kumpa chochote Rick Ross kwa sababu Rick Ross anakuwa na tabia ya kuondoka baada ya kupata kile ambacho anakihitaji. Basi hizo ni comments mbalimbali za watu wakihisi kwamba huenda Hamisa anavaa kigodoro, lakini pia wanahisi kwamba huenda Hamisa anatumia ile application ya kuedit kwa ajili ya kuongeza shape lake. Hizo ni comments. Hapo chini utaachia comment yako wewe, unahisi ni kweli Hamisa anafanya hivyo vitu viwili, kuedit picha zake, lakini pia kuvaa kile kitu ambacho watu wanaita kigodoro kwa ajili ya kuonesha muonekano. Hapo chini utaachia comment yako wewe, na unahisi ungekuwa kwenye nafasi ya Hamisa Mobetto ungeweza kumpa Rick Ross moyo wako au unahisi kwamba usingeweza kumpa moyo wako? Asante sana. Hapo chini utaachia comment yako zote hapo utaachia comment yako, lakini pia usisahau kusubscribe na kuminya alama kengele. Asante sana, mtangazaji wako naitwa HD. Nikutakie siku njema. Asante sana.